Masia yetu tujenge jengo,
Masia Bwana tujenge jengo, tujenge.
Masia yetu tujenge jengo,
Masia Bwana tujenge jengo, tujenge.
Masia yetu tujenge jengo,
Masia
Masia yetu tujenge jengo,
Masia Bwana tujenge jengo,
Masia yetu tujenge jengo.
Yesu tujenge jengo, tujenge.
Masia yetu tujenge jengo,
Masia Bwana tujenge jengo, tujenge.
Masia yetu tujenge jengo,
Masia Bwana tujenge jengo, tujenge.
Masia yetu tujenge jengo,
Masia yetu tujenge jengo.
Masia yetu tujenge jengo,
Masia Bwana tujenge jengo.
Masia yetu tujenge jengo,
Neno la Bwana mimi sitaliacha. Oh, hata rafiki aseme mimi sitaliacha.
Neno la Mungu wangu mimi sitaliacha.
Bwana libarikiwe.
Amen.
Mana mu ijuru, turagushimiye, turagukengurukiye Mana, ugize neza, wabanye natwe, watugiriye neza. None isaha n'aka kanya Papa, turakweretse umukozi wawe agiye kutugaburira, tumushe mu maboko yawe, uramugirira neza, uramushoboza. Nyene n'umuntu ubuntu gusa Papa, ubwiwe ntiyoshobora, ariko turakwinginze Imana ugira neza, wongera umwambika imbaraga n'inkomezi zivuye mu ijuru. Yesu umushobozi, Papa, ijambo wamuhaye Yesu nakongeze cyangwa yongeze, ariko ko wamuhaye Kristo, ariko agaburira ubwoko bwawe. Natwe ishengero ryawe tugiye kumva Kristo, uduhe kumva no gutahura. Naje mu gutwi baserukane umukundi, ariko ace mu matwi yumve mu mitima yacu, agira ikibanza gikomeye mu mitima yacu, ndetse aguma adidibiza ry'imbizi y'amazi mu mitima yacu. Kristo, urakoze kubyumvise kandi kugiye kutugirira neza, nawe n'umukobwa wawe ukamushoboza. Usabye dukenguruka ni mu izina rya Yesu, amen.
Amen.
Yawe ugira neza, ibyo ukora birahambaye, nari narakumvise none ndakubonye uri Yawe.
Ugira neza, ibyo ukora birahambaye, nari narakumvise none ndakubonye uri Yawe.
Yawe, uri Yawe. Amen.
Amen.
Ishimwe.
Shimwe.
Ndashima Imana kuri uyu mwanya.
Namshukuru Mungu kwa saa kama na hii.
Nshima Imana ko inyemereye guhagarara imbere y'ubwoko bwayo.
Namshukuru Mungu kwa maana amenikubalia kusimama mbele ya taifa yake.
Nshimira Imana, nshimira n'abakozi bo bemeye yuko
Namshukuru Mungu pamoja na watumishi wa Mungu ambao wamenikubalia,
akampa ikibali cyo guhagarara hano.
wakanipatia kibali cha kusimama mahali hapa.
Imana ishimwe.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ntabwo ndi umwigisha canke ndi mwarimu.
Siko mhubiri wala siko mwalimu,
Twese twaremwe ngo dukorere Imana
sababu sote tuliumbwa ili tumtumikie Mungu mu njia tofauti.
mu buryo butandukanye. Icyo ukora cyose
Yote ambayo unayafanya
ukorere Imana mu guhesha Imana icubahiro.
uyafanye kwa utukufu wa Mungu.
Amen.
Amen.
Reka dusome ijambo ry'Imana ritoya.
Acha tusome neno la Mungu.
Dusome ijambo ry'Imana mu butumwa bwiza bwa Matayo
Tutasoma neno katika kitabu cha Mathayo, Book of Matthew,
19,
mstari sura 19, chapter 19,
umurongo wa 27.
mstari wa 27.
Turasoma mu izina rya Yesu Kristo.
Amen.
Amen.
Ijambo ry'Imana riravuga ishumbushanyo ry'ivyaretswe. Buno Petero arabaza ati: mbe twebwe ko twaretse byose tukagukurikira, none tuzohabwa iki? Yesu aramubwira ati: ndababwira ukuri yuko mwebwe abankurikiye, aho Umwana w'umuntu azovyagira ku ntebe y'ubwiza bwiwe, igihe cyo kuvyagwa ukundi gusha, namwe muzokwicara ku ntebe 12 mucire imanza imiryango 12 y'Abisirayeli. Umuntu wese yasize urugo canke bene nyina canke bashikiwe canke se canke nyina canke abana canke itongo ku bw'izina ryanje, azobishumbushwa umurengera kandi azoragwa ubugingo budashira. Ariko benshi b'imbere bazoba ab'inyuma, kandi ab'inyuma bazoba ab'imbere. Amen.
Petro akajibu akamwambia, tazama, sisi tumeacha vyote tukakufuata, tutapata nini basi? Yesu akamwambia, amini nawaambia ya kwamba nyinyi mlionifuata mimi katika ulimwengu mpya, atakapoketi Mwana wa Adamu katika kiti cha utukufu wake, ninyi nanyi mtaketi katika viti 12 mkiwahukumu kabila 12 za Israeli. Na kila mtu aliyeacha nyumba au ndugu wa kiume au wa kike, au baba au mama au watoto au mashamba kwa ajili ya jina langu, atapokea mara 100 na kuurithi uzima wa milele. Lakini wengi walio wao kwanza watakuwa wa mwisho, na walio wa mwisho watakuwa wa kwanza. Amen.
Amen. Peter answered him, "We have left everything to follow you. What then will there be for us? Jesus said to them, "Truly I tell you, as the renewal of all things, when the Son of Man sits on his glorious throne, you have followed me, will also sit on 12 thrones, judging the 12 tribes of Israel. And everyone who has left their houses, or brothers or sisters, or fathers or mothers or wife, or children or fields, for my sake, they will receive 100 times as much and will inherit eternal life. But many are who are first will be last, and many who are last will be first." Amen.
Amen. Imana ishimwe.
Praise Bwana asifiwe.
Amen. Ijambo ry'Imana ririko riravuga uko abantu tuzoronka ishumbusho.
Neno la Mungu linasema jinsi tutapokea thawabu.
Ijambo ry'Imana rivuga ukuntu abakoreye Imana bazoshumbushwa umurengera.
Neno la Mungu linasema ya kwamba wale ambao walimtumikia Mungu watapewa thawabu kumwisho.
Ariko imbere ya byose Petero yarabajije Yesu
Lakini mbele ya yote Petro alimuuliza Yesu,
ko twahevye byose tukagukurikira
mbona tuliacha yote tukakufuata?
tuzoronka iki?
Tutapokea nini? Watu tutafaidika nini?
Ko twahevye byose tukagukurikira tuzoronka iki?
Tuliacha yote tukakufuata, tutafaidika nini?
Yesu yaramwishuye ati,
Yesu akajibu akasema,
yabahaye inyishu zibiri zibonekana hano.
aliwapatia jibu mbili ambazo zinaonekana hapa.
Arababwira ati abahevye byose
Akisema wale ambao waliacha yote wakanifuata,
mukankurikira, mu gihe cyo kubwagura kabiri namwe muzicara ku ntebe 12 mucira imanza ubwoko bw'Abisirayeli.
wakati yake ya kuja ya pili, nanyi mtaikala kwenye viti vya wafalme ili muwahukumu taifa 12 za wana wa Israeli.
Arongera arababwira yuko abamukurikiye bakongera bagasiga ibyabo,
Akasema pia wale ambao waliacha vyao wakamfuata, wakaacha familia, wakaacha mali, wala
imiryango, amatongo, bazobishumbushwa umurengera.
watazidishiwa.
Amena.
Amen.
Ariko arongera arababwira ati
Lakini pia akasema,
ariko benshi b'imbere
lakini wengi wale ambao walikuwa wa kwanza
bazoba ab'inyuma, kandi ab'inyuma bazoba ab'imbere.
watakuwa wa mwisho, na wa mwisho watakuwa wa kwanza.
Amen.
Amen.
Nashaka uwo ari we wese ari hano
Napenda ya kwamba yeyote yule ambaye yuko hapa
yiyite Petero,
ajifanye kwa Petro, ajiite kwa Petro, aulize, amuulize Yesu, mbona tuliacha yote, tutapokea nini?
yiyite Petero, abaze Yesu ko twashize byose tuzohembwa iki? Inyishu irahari.
Jibu iko, lakini kumwisho pako neno ambayo inasema wale ambao walikuwa wa kwanza watakuwa nyuma.
Ariko mu nyuma hariho ijambo rivuga ngo uw'imbere azoba uw'inyuma. Abo bantu b'imbere bavugwa
Hao watu wako mbele ambao Biblia inaongelea ni wa Petro,
ni ba Petero, kuko nibo bamukurikiye,
juu au ndio walimfuata, wakaacha yote wakamfuata,
baheba byose bakamukurikira, bakemererwa ibyo bazohembwa.
wakakubali yale ambao watapokea kama zawadi.
Petero ari hano, uraraba ko atavyo, ko wasize byose,
Petro hapa, wewe Petro ambao uko hapa, angalia kama uliacha yote,
urabe ko wasize byose kugira ngo uzohembwe ibyo bintu.
angalia kama uliacha yote ili upate hizo zawadi.
Kuko Petero turiko turaraba muri Bibiliya
Sababu tukiangalia katika Biblia, Petro alikuwa kweli ameacha yote, akamfuata Yesu, akahubiri Injili akiwa pamoja na Yesu, wakabatiza, waliombea watu,
yari yarahevye byose, akurikira Yesu, akavuga ubutumwa. Bakiri kumwe na Yesu, barabatiza, barasengera abantu, barakora ibikorwa by'Imana byinshi, nk'uko natwe turi ngaha turiko turakora ibi bikorwa.
walifanya huduma ya Bwana nyingi. Jinsi na sisi tuko hapa tunafanya huduma ya Mungu.
Barabigishwa benshi, ariko Petero yahagaze mu gishingo cabo arababariza.
Walikuwa wanafunzi wengi, lakini Petro alisimama katikati yao akawaulizia.
Ahagarara nk'umurongozi,
Akasimama kama kiongozi, akamuuliza Yesu, na wewe ambao uko hapa usimame kama kiongozi
abaza Yesu Kristo. Nawe uri hano uhagarare nk'umurongozi ku ruhande rwawe, kuko niwe wirongoye.
kwa kibinafsi, sababu wewe peke yako unajiongoza.
Wibaze ko nahevye byose nkagukurikira, nzohabwa iki?
Ujiulize, mbona nimeacha yote nikakufuata, nitapokea nini?
Inyishu Petero yahawe nawe niyo uhabwa.
Jibu ambayo Petro alipewa ndio na wewe utapewa.
Inyishu Petero yahawe nawe niyo ukurikiza urabe.
Jibu ya Petro alipewa ndio na wewe ufuatilie.
Kuko nimba natwe turi abigishwa ba Yesu,
Juu kama na sisi tuko wanafunzi wa Yesu,
kugeza iyi saha ntabwo aratanga ingero.
hadi sasa hayapana hiyo thawabu.
Rero mu bazozironkamwo natwe turimo, kuko twageze ikirenge mu ca ba Petero n'ica Yesu.
Kwa hiyo wale ambao watakapokea thawabu, na sisi tuko katika wale ambao watapokea, tunatembea katika nyayo za Yesu.
Kuko ba Petero bakurikiye Yesu
Sababu wakina Petro walifuata nyayo za Yesu wakahubiri Injili, na sisi wa nyuma yao
bavuga ubutumwa, natwe ab'inyuma yabo turakurikiza ikirenge cyacu mu c'iwabo,
tunapata miguu, tunatia miguu yetu ndani ya miguu yao, wala tunafuata nyayo zao,
natwe tuzohembwa ba Petero batanguye guhembwa.
na sisi tutapokea thawabu wakati ambao watapokea thawabu.
Rero wishiremo yuko ibi bihembo bazoronka
Kwa hiyo hizi thawabu ambazo watapokea na sisi tutazipokea.
natwe tuzozironkamo, ariko manze urabe ko wahevye byose.
Lakini angalia kwanza kama uliacha yote.
Petero akiri kumwe na Yesu, abigishwa bose bari kumwe na Yesu bari bazi ko bahevye byose, ariko ugiye kuraba harimwo ibyo batari bahevye, kuko Petero ubwiwe yavuga ko yakurikiye Yesu baretse byose, niwe yavyivugiye, ariko yagendana intambwe.
Wakati Petro alikuwa na Yesu, wanafunzi wote walikuwa na Yesu, walijua kwamba wameacha yote. Lakini ukiangalia wako wenye walikuwa hawayaacha. Juu Petro kibinafsi alisema kama walifuata Yesu na wameacha yote. Yeye alikuwa anajiongelea, alikuwa anatembea na kisu.
Petero yagenda mu butumwa intamba ayifita.
Petro alikuwa anatembea katika Injili na iko na kisu.
Petero yagenda gukora ibikorwa by'Imana afite iyo ntamba iruhande, yayikenyereyeko, nta muntu n'umwe yayibona atari Yesu wenyene, burya yari ayizi.
Petro alikuwa anaenda fanya kazi ya Mungu akikuwa na kisu. Alikuwa alifunga mkiuno. Hakuna alikuwa anaiona. Yesu peke yake ndiye alikuwa anajua.
Petero yagendanye na Yesu, nticyabujije yuko yihakana Yesu igihe kigeze.
Petro alitembea na Yesu.
Igihe Yesu yagira abambwe, Petero niwe yamanje kumwihakana,
Yesu wakati alienda kutundikwa, Petro ndio alikuwa wa kwanza kumkana.
kandi yavuga yuko yasize byose.
Na alikuwa alisema sema ameacha yote.
Petero igihe Yesu yariko arababwira ibyo kubambwa, yabaye uwa mbere avuga ati jewe ndapfa ku bwawe,
Wakati Yesu alikuwa anaambia kuhusu kutundikwa, Petro alikuwa wa kwanza kusema mie naweza kukufia.
ariko yabaye uwa mbere yihakana, kandi yavuga ko yasize byose.
Na pia alikuwa wa kwanza kumkana. Na alikuwa alisema ya kwamba ameacha yote.
Abigishwa bose baraho, Yuda yarimwo mu bavuga ko basize byose.
Wanafunzi wote ambao walikuwa pale, Yuda naye alikuwa mmoja wale ambao walisema ya kwamba wameacha yote.
None yaguzwe Yesu yagurishijwe nande?
Nani sasa alimuuzisha Yesu?
Kandi uriko uraraba mu bakozi b'Imana, mu bigishwa ba Yesu baza kuvuga ubutumwa,
Na ukiangalia katika wale watumishi wa Yesu ambao walikuwa wanatangaza Injili, Yuda naye alikuwa mmoja wao.
Yuda yarimwo, yitwa ngo yasize byose.
Alikuwa naye anasema sema aliacha yote.
Navuze ntitwiharure nka Petero,
Nasema tujifanye kama Petro.
tube muri ba bandi twasize byose.
Tujifanye ya kwamba na sisi tumeacha yote.
Abigishwa bose bavuga ko basize byose,
Wanafunzi wote walisema ya kwamba ameacha yote.
kandi baboneka ko ari abakozi b'Imana kabisa.
Na walionekana kweli kama ni watumishi wa Mungu.
Mugabo ntawamenya ko Petero akenyereye ku ntambi,
Lakini hakuna mwalijua kwamba Petro yuko na kisu.
ntawarazi ko Petero yokwihakanye Yesu,
Hakuna mwalikuwa shajua kama Petro atamkana Yesu.
kandi ari we yavugwa yuko yavuzwe ko azokubakwako urusengero,
Na yeye ndio Yesu alisema kwamba atajengea kanisa juu yake.
ko ari urutare.
Ilikuwa kajiwe. Petro alikuwa jiwe.
Ariko Petero kugera ico gihe
Lakini hadi hiyo siku
Petero ntabwo yari yarasize byose nk'uko yabivuze.
Petro alikuwa bado hajaacha yote. Jinsi alisema.
Amena.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Natwe twirabe mu bikorwa dukora,
Na sisi tujiangalie mambo ambayo tunayafanya.
turakorera Imana, turabe ko ata kintu twisigarije.
Tunamtumikia Mungu. Tuangalie kama hakuna kitu tulijiachia, tulishatubu.
Twarihanye, ariko hariho akantu gatoya kamwe
Lakini pako kale kakitu kadogo kamoya, bakituangalia nje banaona kama tuko Wakristo, tuko waimbaji, tuko waombaji, tuko watumishi wa Mungu.
iyo baturavye hanze babona ko turi abakristo, turi abaririmbyi, turi abasenzi, turi abakozi b'Imana. Nuko ari ahantu tutarekuriwe, tuba tuza kuvuga ubutumwa mu gisagara.
Ni juu hawatuachilia, lakini tungekuwa tushaenda kutangaza Injili.
Ba Petero bagenda kuvuga ubutumwa
Wakina Petro walikuwa wanaenda kutangaza Injili mumiji,
mu bisagara, bari babirekuriwe,
walikuwa Kubaliwa.
Ariko muri bo harimo bamwe bari baragize ibyo basigaza,
Lakini ndani yao pako wenye walikuwa walijiachia vitu vyao.
nk'uko Petero nawe yari agifise iyo ntambi,
Sagisi Petro na alikuwa bado na iko na ile kisu, hakuna alikuwa anaijua
ntawe arayizi kugeza umunsi Yesu bari baje kumufata,
mpaka siku yenye walikia kamata Yesu, akatoa ile kisu akakata mtu lisikio.
ayisokora ayikatisha ukutwi umuntu. Yesu aramubwira ati Petero oya, abankurikiye ntibagwanisha intambi, abankurikiye ntibagwanisha umubiri.
Yesu akamwambia Petro, hapana, wenye wananifuata wapigane na kisu, wenye wananifuata hawapambani na mwili kimwili.
Ariko Petero ntihari bwageraho adashobora kugwanisha umubiri,
Lakini Petro alikuwa bado yuko fasi kwenye anapigana na mwili yake.
yarabandanije ageze imbere
Alifikaka akaendelea mbele,
agize ati Yesu sindamuzi.
akasema Yesu simjui.
N'imbere yaho yari yabwiye Yesu ati turajana aho uja hose.
Na mbele ya hapo alimwambia Yesu, kwenye utaenda na mimi nitaenda.
Kandi mwibuke yuko Yesu mu kwirukana Satani yari muri Petero
Mkumbuke ya kwamba Yesu wakati alikemea shetani ambaye alikuwa ndani ya Petro,
yamubwiye ati igira kure Satani, iva iruhande yanjye.
alimwambia Petro, wende nyuma yangu shetani.
Kandi uwo yari muri Petero, na Petero ntiyabitahura, harimo ibyo yarazi kuko ngiyo ntambi ubwiwe yarayizi.
Na huo shetani alikuwa kama Petro. Na Petro kuelewaka. Pako wenye alikuwa kanajua. Juu na ile kisu na alikuwa anajua.
Nk'uko natwe iyi saha dushobora kuba twarihanye, twarasize byose, ariko hari ikintu twisigarije.
Gisi na sie mwaisa tunaweza kuwa tushatubu, tumeacha yote, lakini pako kitu kia tulijiachia.
Abakristo benshi turisigariza ibintu bimwe bimwe,
Wakristo wengi tupako vimwa tunajiachia wenyewe.
tukaja ngaho ibikorwa by'Imana tukabikora,
Tunakuja hapa tunafanya kazi ya Mungu,
ariko hari ikintu twebwe ubwacu tuzi ko twisigarije.
lakini pako kitu kia tuliacha kule nyuma kietu.
Ishavu ukaba wararisigaranye.
Hasira, ushabakiana na hasira.
Umuntu kugira ngo umubone turaha mu rusengero turabakristo, iyo umusanze hanze uroberwa ko ari wa mukristo mwari kumwe mu rusengero.
Tuko hapa mkanisa, ukiona mtu unaona sio mtoto tuko wa Kristo. Ukimkutana nje hautajua kama ni yule yule Mkristo alikuwa naye mkanisa.
Umuciye impande gusa, umucitayeko, aho uzomenya uti ni umukristo kweli.
Ukimpita pembeni, ukimkola hapo utajua kama kweli ni Mkristo.
Muhiri wacu turiko turasirimba hano, ivyuya birabira, ariko tugeze muhira tuba tofauti, ubu agakiza tugasiga hano,
Kwetu kunyumba tuko tunasirimba hapa, tunatoka jasho, lakini tukifika kunyumba wokovu tunaiacha hapa kukanisa.
twagera muhira tukambara ibyo twasigaranye.
Tukifika kunyumba tunavala vile tulijiachia sie peke.
Tugeze mu rusengero twitwa ko twasize byose,
Sasa tunafika mkanisa tunasema tuliacha yote, lakini sasa tunafika kunyumba
ariko tugeze muhira tukamanza tugafata ibyo twasigaranye.
tunavala tena ile vile tulikuwa tulijiachia.
Abantu turiko twisigarije,
Watu ambao tulijiachia,
wiharure ko za nyishu Yesu yatanga
ujisabilie hizi jibu ambazo Yesu alitoa, hauko ndani, hautapokea hizi thawabu ambazo Yesu aliongea, lakini utakuwa katika wale ambao Biblia inasema walikuwa mbele, kumbe ujikutane huko nyuma.
ntabwo urimo, ntabwo uzozironka, ahubwo uzohava uba muri bamwe bari imbere, usange ni ugiye inyuma. Ubariya waziga inyuma ubone nibo bagiye imbere.
Wale ulikuwa unaona wako nyuma, ndio wenye sasa watakuwa mbele.
Bamwe bazocira imanza abisirayeli
Wale ambao watahukumu wana wa Israeli, utajikutana hautakuwa katika wahukumu.
usange nturimo. Kubera iki? Kimwe wisigarije, warasigaje akantu gato,
Kwa nini? Ulijiachia vitu, uliacha ka kitu kadogo kuteta wengine,
kuvuga nabi abandi, kugaya abandi, amahoro abandi,
unatuma wengine wasikuwe na amani.
barakubona bati urya ni wa mukristo.
Banakuona kama nasema huyu ni yule Mkristo, ule vitu udogo budogo
Utuntu duto duto tuntaco,
tule tunaonaka haiko kitu.
kuko hari ibintu bimwe bimwe dukora
Juu pako vitu vya tunafanyaka
tukabona yuko ari ibintu bisanzwe
tunaona ya kwamba ni mambo ya kawaida, ya kwamba haisemi kitu,
ataco bivuze. Twariciriye n'inzira ubu
na tushajitengenezea
yo kwihana ubwacu.
njia ya kutubu wenyewe.
Ntabwo mvuze ko atari ukwihana bikwiye,
Sio aseme hiyo kutubu haifai, lakini
ariko iyo ukoreye ikosa umuntu ukabikora, nkakorera ikosa Grace kandi agashavura nawe akabibona,
ukimkosea mtu sasa namkosea Grace na mimi naviona,
kubera uzi ko wankoreye ikosa
juu najua ulinikosea,
ukagira isoni zo kugaruka imbere yanjye,
unakuwa na aibu ya kukuya mbele yako.
ugaca usanga turiyorohereza, turafukamye ngo Mana mbabarira.
Unakutana tunajifanyia mambo rahisi, tunasema Mungu nisamee.
Simvuze ko atari byo, ariko twibuke ko muri Bibiliya handitse ngo
Sisemi kama sio sawa, lakini tukumbuke kwamba Biblia inasema tutubu Sisi kwa sisi.
twaturiranire. Nimba hariho twaturiranire,
Kama vile anasema tutubu sisi kwa sisi.
bisigura yuko iyo nagukoreye ikosa ntegerezwa kugushikira.
Manake kama nilikukosea inanipashwa nikuje kwako.
Hariho ahandi handitse ngo simenya igice neza, ariko umenga ni muri Matayo.
Pako ingine verse nasema, sijui verse gani.
Iyo ugeze mu rusengero, mu nzu y'Imana, ukagomba kuja gutanga ishikanwa ryawe, ukibuka yuko hari umuntu mudapatana,
Anasema ukifika kanisani katika hekalu la Bwana na unapenda kutoa sadaka, alafu nakumbuka ya kwamba kuko mtu ambaye msikilizani.
manza ureke gutanga, ugende umusabe imbabazi, mugende muheze
Biblia inasema acha sadaka yako pale kwanza, mwende mlombe msamaha, mwende mumalize shida zemuko nazo.
ingorane mufise. None izo ngorane muba mufise ntikiba ari igikwazo, ntikiba ari ikizibizi ku Mana cotuma iyo sadaka itoyakirwa.
Juu hiyo shida yemuko nayo ni kizuizi na tuma hiyo sadaka yako isipokelewe.
Mugabo ubu twariyorohereje byose, ndavyihereza.
Lakini hivi tushajifanyia mambo rahisi, vyote tunaimaliza sisi kwa sisi, na hiyo verse tushaitoa mu Biblia.
Uyo murongo twarawukuye muri Bibiliya. Rero dukorere Imana nk'abasize byose.
Kwa hiyo tumtumikie Mungu kama wale ambao wameacha yote.
Bibiliya irongera ikavuga ngo abantu banje banyubahisha iminwa gusa,
Biblia pia inasema watu wangu wananiheshimisha midomo peke yake, lakini mioyo yao iko mbali na mimi.
ariko mu mitima batamfise. Ugiye kuraba twebwe abakristo b'ubu, induru amabati agahakwa kuguruka,
Ukiangalia sisi Wakristo wa leo tunaimbaka mpaka manjanja na tapasuka.
ijambo ry'Imana rikavugwa, ngira ngo abantu umuntu agasimbuka ibaza uti araduze mu ijuru n'amaguru.
Zangu tuko na ubiri, unaona mtu anaruka na tafika mbinguni na miguu.
Ariko Imana yonyine twajya turiko turamuraba, kuko tutabona mu mutima, tukavuga tuti ni umukozi w'Imana.
Sio ukiangalia mtu nje, jua tuoni roho yako, tunasema ni mtumishi wa Mungu.
Ariko Imana iriko iraraba ikaba yazibiye amatwi.
Lakini sasa Mungu anaangalia, Mungu anafunga masikio.
Hanyuma hagira umugirirwa ubuntu rero ngo abone ibyo muri mwe mu byiwe.
Lakini mtu anapewa neema, naona mambo ya roho yake, mambo ya kiroho.
Urinze ubivuga ubu uri uwo kurwanya ishengero.
Ukiyasema wanasema sema uko unapiganisha kanisa.
Umukozi w'Imana ameze kurya, umukozi w'Imana yigisha kurya, umukozi w'Imana agira uku, kumbe ni ibyo ku munwa gusa.
Wanasema oh, mtumishi wa Mungu uko hivi, anakuwa na ubiri hivi, mtumishi wa Mungu anafanya hivi. Kumbe ni ya midomo tu.
Yesaya niwe yabivuze, no muri Matayo menga birahari, no mu Byakozwe n'Intumwa, mu Byakozwe n'Intumwa birahari, ngo abantu banje banyubahisha umunwa gusa,
Isaya ndiye alisema haya. Nikizani na katika kitabu cha Mathayo wala Matendo ya Mitume yako ndani ya kwamba wana wangu wananiheshimisha midomo tu,
ariko ntabwo uwo bavuga Yesu bavuga ntari mu mitima yabo,
lakini Yesu ambao wanamtaya haiko ndani ya mili yao, ni wa midomoni tu.
ni uwo ku munwa. Kuko iyo aba ari mu mitima tuba twitondera ibyo yatugeze.
Jua angekuwa muroho zao, tungefuata yale ambayo ametupatia.
Rero ishengero ry'Imana, abantu Imana yemera, turabe yuko twasize byose,
Kwa hiyo kanisa la Bwana, watu ambao Mungu anakubali, tuangalie, tujichunguze ya kwamba tumeacha yote kweli.
turabe yuko twasize byose, turabe ko twasize byose kubw'Imana,
Tuangalie kama tumeacha yote, tuangalie kama tumeacha yote kwa ajili ya Mungu,
kuko gusiga byose, gusiga amatongo, gusiga imiryango,
sababu kuacha yote mafamilia na kiwanja,
hariho abantu bafise ibibazo mu miryango.
pako watu ambao uko na shida katika familia zao.
Umwana akagomba gukizwa,
Mtoto anapenda kuokoka,
imiryango ikavuga ati ukagenda duca tugukura mu muryango,
familia zinasema ukienda tutakutoa mu familia yetu
ntuzosubira kuba uwo mu muryango, turoguca.
na hautakuwa tena mwanamemba, tutakukata wao tutakukana.
Rero kubw'ubwoba, cane cane iwacu muri Afurika, umuntu yaragomba gukizwa, bamaze kukubwira bati turaguca mu miryango, ugatinya, kuko umaze kugira ngo ugende kumuhana
Lakini kwa ajili ya uoga, sana sana kule kwetu Afrika, mtu alikuwa akitaka kuokoka, bakisema sisi tutakutoa katika familia, unasikia uoga. Ukisema sio ndio katika wajirani, ulombe mahali pa kulala,
usabeho indaro, n'abo bakristo atari abo Imana yagiriye ubuntu
kama sio watu ambao Mungu ameonyesha neema,
batangura kuvuga ngo wabaye ikigaba muhira, ntungire ntunje ku mbuga, o imiryango yawe yohava iza kungirira nabi.
watasema sio umeshindikana nyumbani, basema usikuye hapa kwangu, watasema familia yako itanitendea mabaya.
Umwana ugaca usanga yemeye gukurikira abavyeyi.
Unakutana mtoto nakubali kufuata wazazi wake.
Rya jambo Yesu yavuga ngo nuku uwasize byose agasiga abavyeyi ku bwanje,
Na ile neno ambayo Yesu alisema ya kwamba wale ambao wataacha yote kwa ajili yangu,
rikaba rirakunaniye.
Hilo neno linakushinda kutimiza.
Hariho n'abandi babishobora, akemera kuja gusenga, agakubitwa buri munsi, ntarye, ariko akemera akabandanya n'ivy'Imana.
Kwa ambao wameweza, akakubali kwenda omba, anarudia kunyumba, wanampiga kila siku, hata kula, lakini anakubali kuendelea na mambo ya Mungu.
Ni mu ngo nuko abubatse
Na katika nyumba ni hivyo hivyo, kwa wale ambao wanandoa,
akagomba gukizwa umugabo cyangwa umugore, uwundi akamubwira ati ugakizwa uce ntugarukira mu nzu.
mke wala mume anapenda kuokoka, lakini mwingine anasema ukiokoka hutarudia tena mwanaume.
Akubaha umuntu,
Anamheshimia mwenzake,
akavuga ati reka nicare ntekereze.
anasema acha nitulie nitii.
Ariko wibuke ko wubasha umuntu
Lakini ukumbuke ya kwamba ukitii mwanadamu na hautii Mungu,
utubasha Imana. Hariho n'abandi bemera bakagirirwa nabi,
pako wengine wanakuwa wanakubali wanatendewa mabaya,
ariko akemera kubandanya akorera Imana muri ibyo bibazo, kandi agakiza, bigatuma n'abari muri iyo nzu bakizwa.
lakini wanaendelea kumtumikia Mungu katika hizo shida, na pia inasababisha wale ambao wako katika hiyo nyumba wanaokoka.
Ibyo nibyo Yesu yavuze ngo abahevye byose.
Hayo ndiyo Yesu alisema, wale ambao wameacha yote.
Amena.
Amen.
Kwa hiyo twebwe nka twebwe ba Petero,
Sisi kama sisi wakina Petro, sisi wa Petro, tufanye kazi ya Mungu tukijua kwa uhakika ya kwamba tutapatiwa thawabu,
twebwe ba Petero dukora ibikorwa by'Imana tuzi neza yuko tuzohembwa ibihetangabo byinshi, ingero nyinshi,
tutapewa thawabu nyingi
mu gihe twasize byose
wakati tutaacha yote
tutisigarije.
bila kujiachia chochote kile.
Petero yagiye kumenya ko yisigarije mu nyuma,
Petro aligundua ya kwamba amejiachia nyuma,
kugeza aho yemeye kwihana, akarira, agasaba imbabazi.
akakubali kutubu, akalia, akaomba msamaha.
Igihe Yesu yagira yicwe, niho yamenye ko yacumuye,
Wakati Yesu alienda kutundikwa, ndipo Petro alijua ya kwamba amekosea, akaomba Mungu msamaha, Mungu akamsamehe,
asaba Imana imbabazi, Imana iramubabarira. Hanyuma mu nyuma aronka Mpwemu Yera,
na mwisho akapokea Roho Mtakatifu,
agira inkomezi zo gushobora guhagarara imbere y'amahanga yose atangaza izina rya Yesu Kristo.
akakuwa na uwezo wala nguvu ya kusimama mbele ya mataifa wote akilitangaza jina la Yesu.
Ariko ubwa mbere, kuko yari afise ibyo yisigarije, Satani akadugira kuri ibyo
Lakini mbele ya hayo, juu sababu alikuwa na yale ambayo amejiachia, Shetani alikuwa akipandilia hayo ambayo amejiachia mbele ya mtumwa
imbere y'umuja, umuntu w'umugore.
mwanamke.
Petero, umuntu yahagaze imbere y'ishengero, yakoze ibitangaza imbere y'amahanga, yarananiwe guhagarara imbere y'umuja.
Petro alikuwa mtu ambaye alisimama mbele ya kanisa, alifanya miujiza mbele ya mataifa, lakini alishindwa kwa kusimama mbele ya mwanamke.
Arahakana ati Yesu ntabwo twari kumwe, nta nubwo ndamuzi.
Akasema kwa yule mwanamke, mie Yesu simujui, sikukuwa naye.
Batari kuvuga nkabo
Lakini huyo mwanamke akasema, unaongea kama Yesu na unatembea kama Yesu.
kandi utambuka nkabo. Mumenye yuko abakurikiye Yesu,
Tujue kwamba wale ambao wanamfuata Yesu, sisi wa Kristo, kutembea kwetu kunajulikana, kuongea kwetu kunajulikana, na hata kama ujifichike, mivalio yetu inajulikana.
twebwe abakristo, ingendo zacu zirazwi, imvugo zacu zirazwi, naho uzokwinyegeza, inyambaro zacu zirazwi. Nubwo bakunda kuvuga ngo Imana ntiraba inyambaro, iraba mu mutima.
Hata kama watu wanasemaga sema Mungu angalia nje, anaangalia ndani.
Ushobora gushika ahantu bakakubwira bati uri umurokore.
Unaweza fika mahali watajua kwamba wewe uko Mkristo.
Ushobora gushika ahantu bakakubwira bati nta burokore ugira, urishushanya,
Unaweza fika mahali wanakuambia wewe unajifanyisha tu, hauokoki, haufanani na Wakristo.
ntabwo usa n'abarokore. Nubwo tubyanka, tubyange canke tuvyemere, Umukristo ageze mu bantu araboneka.
Hata kama tunayakatala, tukatale wala tukubali, Mkristo akifika mu watu anajulikana.
Naho uba utaravuga
Hata kama haujasema wanakuona.
barashobora kukubona. Hari igihe ugira ngo utangure uvuge, abakristo bakemera, abahari b'abakristo cyangwa abakubona akavuga ati murindire twumve kuko ujya turamubona ko ari umukristo.
Unaweza sema sio uanze kusema, wale ambao wako pale wanasema acha tumsikilize juu huyu ni Mkristo,
Kubwo ukuntu bakubona, hari n'ukuntu uba utanguye kuvuga n'ukuntu bakubona,
juu ya gisi wanakuona kwa nje na gisi saa zingine na gisi wanakuona na gisi unaanza kusema, wanasema wewe unyamaze tu, wewe haona vya kutuambia, utatuambia nini?
bakakubwira ati niwihorere, wewe ntabwo ufise utubwira, utubwira iki? Rero imyifato yacu na Petero yafashwe n'imvugo
Kwa hiyo agisi tunajichukua. Petro naye walimgundua katika maneno na kutembea kwake.
no kutambuka. Kandi ico novuga
Na naweza sema ya kwamba kweli,
ukuri, naho twese twoguhakana,
hata kama si wote tunaweza kataa kweli, hata kama dunia yote inaweza katala ukweli, ukweli utabaki kuwa ukweli.
naho isi yose yoguhakana, kuguma ari ukuri. Ntabwo guhinduka ngo ni uko twemewe, Guhakanwa n'abantu bese ngo guce kuba ikinyoma.
Ukweli hawezi kubadilika juu waseme watu wengi wanakatala wala wanakubali.
N'ikinyoma kiguma ari ikinyoma, naho twese twocemeza ko ari ukuri, naho twobisiga amavuta, tukavuga yuko icyaha tukagisiga amavuta, tukavuga ko Imana iraba mu mutima.
Na uongo tabaki kuwa uongo, hata kama si wote tunakubali huo uongo. Hata kama tutapakala hiyo uongo mafuta, tunapakala zambi mafuta, tunasema seme Mungu anaangalia muroho.
Ntabwo Imana iraba umutima gusa, iraba umutima, ikaraba umubiri, ikaraba n'impwemu.
Mungu haangalii mioyo tu, anaangalia moyo, anaangalia mwili, anaangalia na moyo.
Kuko muri Bibiliya haranditse
Sababu Biblia inasema
ngo kandi Imana nyene amahoro abe ariyo ibeza rwose,
yeye ndiye awe ambaye atawatakasa kweli
kandi mpwemu wanyu
na nafsi zenu na mioyo yenu na miili yenu vyote kwa pamoja vifunikwe
n'ubugingo n'umubiri byose hamwe bizigamwe, ngo bije bisangwe bitagira umugayo
na visikuwe na hatia
aho Umwami Yesu azozira.
wakati Yesu atarudi.
None nimba Imana iraba umutima gusa, ibyo bintu bitatu kwivuga ngo bize bisangwe bitagira umugayo,
Sasa kama Mungu anaangalia moyo tu, mbona Biblia inasema hivyo vitu vitatu vikutaniwa havina hatia?
izotwara umutima gusa itaravye umubiri n'impwemu n'ubugingo.
Kweli Mungu atabeba moyo tu bila kuangalia nafsi wala mwili?
Tureke kumvira inyigisho,
Tuache kusikiliza mahubiri,
kuko inyigisho abigisha abenshi barize,
mafundisho, sababu wengi wanaofundisha walisoma theology,
biga amateoloji, bafise strategy yose yo guhindura ibintu,
wako na kila namna ya kubadilisha maneno, lakini hata wabadilishe, ukweli uko katika Biblia.
ariko nubwo bohindura, ukuri kuri muri Bibiliya. Imibiri yacu ni insengero za Mpwemu Yera.
Mili yetu ni hekalu la Roho Mtakatifu.
Ntabwo rero insengero z'Imana, urusengero rw'Imana ntirukeneye kuba icyicaro c'abadayimoni,
Kwa hiyo kanisa la Mungu, kanisa ya Mungu haitajiki kukuwa makao ya mapepo,
ntirukeneye kuba aho ibigirwamana,
haipaswi kukuwa mahali ya miungu.
kuko umuco n'umwiza ntibibana.
Juu mwanga na giza haviishi pamoja.
Amena.
Amen.
Rero turabe ibyo twisigarije
Kwa hiyo tuchunguze yale ambayo tulijiachia kama Wakristo,
nk'abakristo, twebwe ntituze tube ab'inyuma,
tusikue kuwa wale ambao wako watakuwa nyuma, lakini tuwe wale ambao watakuwa mbele, sababu ukikuwa mtu wa nyuma hautaingia, lakini tuwe wa mbele na Mungu awabariki.
ariko tube ab'imbere, kuko n'ubu w'inyuma ntuzinjira, ariko tuze tube ab'imbere. Imana ibaheze. Amen.
Amina, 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 amina.
Amen. Turagushima Mwami, turakengurutse ubuntu bwawe n'imbabazi, nushimwe nuhabwe icubahiro, imbabazi zawe zitubeko Mwami. Turagusaba ngo Mwami ubane natwe, iri jambo Mwami rije mu mitima yacu, ritwigishe Mwami, urabe Databuja wera, Mpwemu wawe yera arabe ibyo twisigarije kugira ngo tuvyihane, kugira ngo Databuja wera duce bugufi imbere yawe, ntitwibone yuko twasize byose kandi hari ibyo twisigarije. Ibyo byose Mwami ubona yuko byodusubiza inyuma, ibyo byose ubona byoca inzira yuko Satani yinjiriramo, Mwami utwigishe kugira ngo tumenye aho twasigaje n'aho twatakarije, kugira Databuja wera umunsi Mwami uzoza kugira ngo Databuja utore abatoranijwe bazoca imanza, bagacira imanza imiryango 12 y'Abisirayeli, natwe tuzobe turi muri abo bazoca imanza. Uzoba ukoze Mwami, kandi uzuturinde Databuja kuba ab'inyuma. Izina ryawe nirihabwe icubahiro. Ndabisabye ndabyizeye mu izina rya Yesu Kristo, amen.